Tunapendana na kuna wanawake wengine hatupendani. Dada yangu Snura Mushi aliposikia nimepigwa eti akasema apigwe tu. You. Makavu live. Mimi sinaga siri. Mwanamke lazima umuonee huruma mwanamke mwenzio. Nakupenda Snura, ndio maana nimekuambia ukweli. Sijataka kwenda kuandika mtandaoni, nakwambia hapa hapa mbele ya umati, mbele ya umma. This is a girl power. That's why we are here. And we are here to speak. And I speak a lot. I have many, many things. Na huu wakati unanipigia simu unaniambia Shishi, this is the picture is you, naambia yes it was. Mimi ni mwanamke jemedari, nipigieni makofi mengi sana. Ukweli ni kwamba wanawake ni jeshi kubwa sana na tunapaswa tujiamini. Piga kelele kwa wanawake wote wewe. Usipojiamini wewe kwanza, hakuna atakayekuja kushikia chochote kwamba nenda kajiamini. Never in this world, never. Mpaka dunia inakufa hautaweza. Inua wewe, anza kupiga hatua wewe, alafu ndo mwingine atapiga hatua yako kufuata wewe. Ukweli ni kwamba tusivumilie vitu ambavyo havivumiliki. Tusiwe inspiration woman wakati ni waongo. Huo ni uongo. Kuwa inspiration, uwe mkweli, waelezee watu ukweli wako kwamba mimi bwana ni kweli, lakini nimeona matukio ambayo yamezidi, acha nipaze sauti ili wengine waanze kuamka, waseme kumbe hata Shishi naye anakutanaga na mitikasi kama hii. This is very very bad. Wanawake wangapi mnasikia wanapigwa wanakufa na hakuna wa kuwashuhudia? Wangapi? Na mimi taka msikie nimekufa eh? To be honest. Tuko vizuri?
Tunaendelea, tuko vizuri. Nilitaka kuja kukuhakikishia ya kwamba juzi juzi hapa Rais Magufuli alipokuwa kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, alipokuwa anamtambulisha Mama Samia Suluhu Hassan, alisema kupitia Mama Samia yeye Rais Magufuli atakuwa mtetezi wa wanawake.
Yes. Makofi mengi sana kwa Mama Samia.
Kwa nimekuja kukutia moyo ya kwamba unachosema ni sawa, na hata msimamo wa serikali hii ya ndugu Magufuli ni lazima tuheshimu nafasi muhimu ya mwanamke kwenye jamii yetu. Sasa mimi nataka niongeze, tusimame hapa katikati hapa.
Okay, sawa.
Nasema woyo woyo woyo.
Oyo, oyo, oyo.
Mimi nataka kujua, umeanza video vixen, ukaja mwanamuziki, ukaja mjasiriamali.
Yes.
Nafahamu ndoto yako ya kuwa kiongozi. Ilikuwaje ukafanikiwa kuanzisha mgahawa? Wangapi wamefika Shishi Food? Shishi Food? Shishi.
Wengi.
Asante.
Ndugu Polepole, Shishi Food, tuanze kwenye Shishi Food au tuanze kwenye video vixen? Okay.
Mnataka tuanzie wapi? Muda si mwingi sana. Tuanzie wapi?
Twende haraka haraka kidogo tu, si ndio?
Sawa sawa.
Wakati naanza kuwa, kwanza kabla ya yote nilikuwa ni mhudumu wa hoteli, nilikuwa mnahitaji ni kama mhudumu tu, ndio hao wahudumu wa hoteli wa kuhudumia. Unakula nini kaka? Unakula nini dada? Tuna chips mayai, kuku, makange, si vitu gani? Nilikuwa mhudumu. Lakini nilikuwa na dream. Nikasema mimi of course najua kupika, na mama yangu marehemu, Mungu amlaze mahali pema alipo huko, ndio alinifundisha kupika.
Na alinifundisha ujasiri wote huu ambao niko nao hapa nimesimama. Sawa. Wakati nafanya kazi ya hoteli nilikuwa na mawazo ya kusema kwamba sitasimama hapa, lazima na mimi nije kuwa na mgahawa wangu kwenye mapito yangu ya maisha, lazima nitakuwa nao. Nilisave kama alivyosema rubani wetu wa Dreamliner. Hatari, unajua mimi nilikuwa pia na ndoto ya kuwa rubani eh? Najipanga. Kuna watu tu wajanja wajanja walikuja kuniharibia ndoto zangu. By the way, nitapambana. Lazima nitaendesha shoga yangu, tutakutana juu kwa juu. Kwa hivyo nilipokuwa na save save hela, nikajikuta nimeshaingia kwenye tasnia. Nikaanza kuchukuliwa, si unajua nilikuwa na kamwili fulani amazing. Unajua eh? Wananitumia tumia kwenye video zao. Nikaanza kutoka na mimi shi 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 shi. I mean Shilole, shishi sasa hivi. Nikaanza kutoboa kutoka pale, mwisho wa siku nikakutana na Q Chief. Akaniambia Shishi, unaweza kuimba. Nikamwambia bana, mimi kuna idea ninayo, pamoja na kwamba naimba, ila nyumba naokaa baba mwenye nyumba ananitongoza sana. Tuanzie hapo. Akaniambia sawa, hata tuimbe nyimbo ya nyumba za kupanga lawama. Hiyo hapo. Hata kama sina, siombi kwa mtu. Tuendelee. Walimwengu na wajua hamkosi la kusema. Ndio nyimbo ya kwanza, nadhani mnakumbuka. Watu wa Bongo Movie wanajua. Nilinuaga na vijana lakini hawakutokea. Mungu awabariki.
Shishi, jamani. Jamani, wakati tunazungumza hapa, Rais Magufuli anafuatilia, anapenda kwa
Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania.
Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Namshukuru Mungu.
Nimefurahi sana wakina mama wale madada zetu, kwa kweli girl power
Asante.
wamenifurahisha sana kwa kweli. Wakina dada, wakina mama, mnaweza. Mungu awajalie sana. Mimi nimekuwa nikifuatilia saa zote tangu mlivyoanza, sikutaka kutoka. Kwanza hata sura zenu nzuri sana, mnatisha. Na tumekaa hapa na mke wangu tunaangalia, tunafurahi kweli. Ningetamani niwe hapo na mimi, lakini Mungu awajalie sana, mjue tuko pamoja.
Amin.
Siku nyingine na mimi mnikaribishe, nitakuja hapo. Lakini nataka kuwahakikishia kwamba mimi niko pamoja na ninyi. Mmeniinspire sana, nimefurahi sana kazi zenu mnazozifanya katika taifa hili, na kwa kweli sitawaacha na sitawaangusha. Nilitaka niseme CCM oye, lakini naogopa leo.
Aseme tu, mwambie aseme, mwambie aseme.
Lakini mmenifurahisha, mmenifurahia sana, najisikia raha saa zote niko na ninyi hapo. Mungu awajalie sana,
Asante sana.
awajalie sana, awajalie sana. Nimeshuhudia yote, nimeona anayeendesha treni, nimeona Bomani, nimeona wengi, nimeona Sishigeo
Yeah, I'm here, I'm here, I'm here.
anaitwa Shishi baby. Lakini kwa kweli mmenifurahisha, Mungu awajalie sana.
Amin.
Tuko pamoja, tuko pamoja, na nimefurahia kipindi hiki, ni kizuri, kinatakiwa kiendelezwe ili kusudi tujue talent za wasichana ambao tunatakiwa kuwaendeleza katika maendeleo ya taifa hili.
Amina.
Asanteni sana, asanteni sana. Girl Power oye!
Oye!
Wakina mama oye!
Oye!
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Amina.
Magufuli jembe, Magufuli jembe.
Magufuli.
Wewe.
Haya, Shishi, nataka uniambie jambo moja. Najua uzuri rais kasema jambo hili liwe endelevu, eh?
Yes.
Sawa, tuko pamoja?
Ndio.
Ndio. Nataka uniambie jambo moja kwamba sio kila mtu binti mwanamke kijana kama wewe amepiga hatua ya haraka ya kimafanikio kama wewe. Ningesema umshauri mtu hapa afike ulipofika. Na mimi naposema ulipofika, kwa maana hii wewe ni mjasiriamali, una mgahawa wako,
Yes. Ndio.
afanye nini?
Kwa kweli hii simu iliyopigwa ilivuruga kidogo. Nimefurahia kuona Mheshimiwa Rais, mimi namuita mjomba wangu kwa sababu tumetoka sehemu moja wote. Yaani anafurahia tunachokifanya na ana concentration. Saidia. Very very concentration. Yaani anafuatilia vitu ambavyo vinafanyika. Jamani, mimi kura yangu bado ipo. 2020 ni Magufuli tena. Kwa hiyo ipo ya kwangu, ya watoto wangu, hadi wajomba zangu wote Igunga mpaka kote huko. Tutamalizana naye. Nataka niwaambieni mabinti, kina mama wenzangu, wanawake wenzangu, hakuna kitu kizuri kama uthubutu. Thubutu, utaweza. Nilikatishwa tamaa na watu wengi wengi sana, lakini leo hii ndio wanaona bendera inapepea kama ya Chama cha Mapinduzi, ndio bendera inapepea hivi, kwa sababu sikuwahi kurudi nyuma, nilienda mbele na nikakubali kuwa mdogo. Ukitaka kufanikiwa lazima ujishushe. Umenielewa? Usijifanye mjuaji sana wa kila jambo, utashindwa kufanikiwa. Jishushe, mweke Mungu sana kwenye maombi yako ya kila siku. Naamini Mungu anamsaidia mwanamke mara moja kuliko mwanaume. Huo ni ukweli, na maombi ya mwanamke yanapokelewa sana. Tufanye kazi bila kuchoka. Rais halali, wewe unalala kama nani? Yaani wewe unalalaje? Yaani wewe unalala umeamka asubuhi saa 2, saa 6 mchana umelala, saa 8 umekula baba umelala. He, unalala vipi? Mimi nashangaga eti kuna watu unaambia hivi, mimi saa hii saa 12 nimeamka, Shishi mbona haikuamka sana? Naambia hivi, unataka nilale kwa sababu gani? Mimi bado sijafanikiwa, bado natafuta. Yeye bado kalala, ananiambia sasa niamke asubuhi niende wapi? Si uende ukatafute. Riziki ya mbwa iko miguuni mwake. Sasa wewe endelea kusubiri riziki ikufuate. Kwa kweli utachelewa sana mwenzangu, utaendelea kuona wenzio wanafanikiwa, utaanza kuwaona hawa ni wachawi, hawa ni wanafanya si mambo ya Freemason, kumbe wenzio hawalali mchana kutwa wana.